Tunalikumbuka vizuri sana sakata la Harmonize pamoja na Kajala, kusemekana kwamba walikuwa wanadaiwa kodi ya milioni 60. Sasa finally wameamua kuwanyamazisha wambea wote baada ya kuweza kushare video ya mjengo wao. Bwana, wameamua kabisa awamu hii hapa hivi. Nitakuwekea video ya mjengo wao hapo uweze kuiona, lakini kuna kitu ambacho kimenishangaza kuhusiana na huu mjengo wa Harmonize pamoja na Kajala. Mimi nitakuachia hapo utazame, lakini pia nitakwambia nini hasa ambacho nimekishtukia kwenye huu mjengo wa Harmonize pamoja na Kajala, ambao design kama wao wameamua kushare ili mwisho wa siku kuwanyamazisha wale wote ambao walikuwa wanawacheka na kusema kwamba hawana sehemu ya kukaa, wanaishi kwenye nyumba za kupanga na vitu kama hivyo. So Harmonize pesa zote anamhonga Kajala, mambo mengi sana alizungumzwa. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufaidi na kuona mjengo wa Harmonize jinsi ulivyo ndani kwake, ambapo alikuwa anaonekana Harmonize yupo mle ndani ya ule mjengo akionyesha onyesha mazingira na vitu kama hivyo, yote nitakuonyesha hapa. Lakini kama ambavyo nakusanuaga mara zote kwamba hapa ndo mahali sahihi ambapo mimi nitakuwa nakusogezea updates zote kuhusiana na trending issues huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuhusiana pia na master wako wote ambao unakubali zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe tu kuonyesha upendo, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kuwa updated all the time. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Nataka nikuachie mjengo wa Harmonize hapa uweze kutazama kwa makini kabisa. Lakini kilichonishtua kwenye huu mjengo ni kwamba mbona kama Harmonize alishawahi kuushiaga huu mjengo before. Nakumbuka ilikuwa ni kama mwaka 2022 hivi kama nitakuwa sijakosea. Labda naweza kama nimefananisha na vitu kama hivyo, lakini nakumbuka ilikuwa ni design ya nyumba hii hii ambayo Kajala ameweza kushare na akasema kwamba mjengo mpya. So hebu utazame kwa makini alafu utakuja kuniambia kama ni mmoja tu ambao mmeshtuka na kuona kwamba kuna namna wanaweza kawa wameshare ile video ya kipindi kile au ni video mpya, inawezekana ni mjengo mpya. Basi utaniambia kwenye comment section, lakini all in all enjoy, alafu tukutane kwenye sehemu ya comment.